Unasemaje mheshimiwa?
Nilitaka nimwongezee Mheshimiwa Kanyasu kuhusu wafanyabiashara wa Kariakoo. Kwa kweli hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu sasa hivi wana vitenge ambavyo ni makontena mengi sana, wafanyabiashara bado yako bandarini kwa muda labda wa miezi 4 au 5 kwa kufikia sasa hivi wameshindwa kulipa kodi kutokana na hilo ongezeko kubwa sana. Kodi imefikia mpaka milioni 400 kwa kontena moja, wakati hapo nyuma alikuwa akilipa milioni 165 au 160. Sasa wakati wanafanya zuio, wafanyabiashara tayari walikuwa wameshaweka oda viwandani kule China. Mzigo unafika bandarini tayari kuna ongezeko la milioni karibu 200 na kidogo. Kwa hiyo sasa mizigo hiyo iko bandarini mpaka sasa hivi hawajui wafanye nini. Kwa hiyo mimi ningeiomba labda serikali iangalie jinsi ya kuwapunguzia. Haya, asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, naikubali hiyo taarifa, naikubali kabisa hiyo taarifa mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, hilo jambo limeshafika kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hiyo tuwe na subira. Hao wafanyabiashara wameshapita ngazi nyingi, wamefika sehemu, wameshawaona viongozi. Kwa hiyo naamini watachukua hatua. Hata naibu waziri hapa alishaonana nao hao hao. Kwa hiyo tujipe muda kidogo, serikali iweze kulifanyia kazi jambo hili, maana isije ikaonekana miezi yote hiyo sasa hawajashughulikiwa kabisa ama hawajaona mtu yote, lakini sasa wamepata hiyo fursa, naamini serikali itafanya kwa sehemu yake. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, Mheshimiwa Mohamed Moni atafuatia, Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka ajiandae. Mheshimiwa Joseph.